Singida Fountain Gate ni moja ya timu ambayo inavuruga kweli kweli Tanzania, kwa maana imekuwa ikihusishwa na taarifa tata. Kabla mechi ya Yanga waliposti andiko kwamba klabu ya Singida Fountain Gate inasikitishwa na kitendo cha mchezaji wao Beno Kakolanya kutoroka kambini wakiwa wanakabiliwa na mchezo muhimu kabisa dhidi ya Yanga, na kitendo hicho akisema kinaleta maswali mengi, hasa kuzingatia Beno Kakolanya ni mchezaji mwenye uzoefu na tumaniwa timu ya taifa. Sasa tumeongea na Musa Kisoki, huyu mwenyekiti wa wachezaji chama cha wachezaji Tanzania Sputanza. Kumbe Beno Kakolanya alipata msiba na alitoa taarifa kwa meneja wa timu, lakini kwenye upande wa timu wenyewe hawajatambua hilo. Na pia timu ya Singida Fountain Gate siku ya tarehe 13 mwezi wa 3 waliposti ajenda 10 za Julio, kwa maana wakimtangaza kwamba ni kocha wao rasmi na mechi zake 10. Sasa kumbe Julio alipewa mkataba wa awali tu. Mpaka sasa hivi Julio haipo na timu, yuko zake Dar na hakuna mkataba wote rasmi. Sasa unaweza kuona Singida namna ambavyo inatuvuruga kama ambavyo tunavurugika hizi timu za Singida zilivyokuwa, majina yake yanachanganya, Singida Fountain Gate, Singida Black Star, imekuwa taarifa zake pia zinachanganya. Kwanza tumsikie Musa Kisoki akipinga hizi taarifa kwamba Beno Kakolanya alitoroka tu kambini.
Mimi naomba kitu cha kwanza kabla sijaendelea, kama viongozi wa vilabu wajaribu kuwaheshimu wachezaji wao, kwa sababu kuna vitu vya ndani ya klabu vinatakiwa vifanyike klabu, ili hata unapokuja kutoa habari hizo ziwe habari za uhakika, watu wajue ni kitu gani. Kumsingizia mchezaji kama ametoroka siku ya mechi, ili hali alikuwa ameomba ruhusa kwa meneja. Ni kwa ufupi kama Kakolanya aliomba ruhusa kwa meneja wa timu anaitwa Kambi. Kakolanya siku ya Alhamisi alipata habari kama amefiwa na kakake anaitwa Lucas Kakolanya Mbeya, kwa maana ya Tukuyu. Sasa ilibidi lazima aende, akawa amemuomba meneja, na ni meneja wa timu Bwana Kambi, akamweleza Bwana Kambi alimruhusu kijana huyu. Kakolanya aliondoka Mwanza saa 3 usiku siku ya tarehe 11 Alhamisi na basi la Satco. Sasa kumwambia mchezaji katoroka siku ya mechi, nadhani ni kumweka kwenye hali ambayo ya kimtego ili kushusha thamani yake, kuonekana mchezaji ni mtoro. Kibaya zaidi, yamezungumzwa mambo mpaka ya kujaribu kuuza mechi na nini. Sisi kama chama tunasema hawa wachezaji ni wafanyakazi kama mfanyakazi mwingine yote anayefanya kazi kwenye mashirika, taasisi binafsi zilizoko chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na kufuata kanuni zinazoongoza mpira, pia wanafuata kanuni za nchi. Kwa hiyo wasije wakamchukua mchezaji kama kibarua tu, wanaweza wakasema lolote ambalo wanalitaka na mbele ya watu na kumharibia sifa. Huyu kijana aliomba ruhusa na alimuomba ruhusa meneja wake Kambi, na Kambi alimruhusu. Kaondoka Mwanza siku ya Alhamisi tarehe 11 na basi la Satco mpaka Dodoma. Dodoma akachukua usafiri kwenda Mbeya. Kwa hiyo nilikuwa naomba viongozi wawape heshima kidogo hawa wachezaji, ni wafanyakazi kama alivyo yeye mfanyakazi kwenye taasisi hiyo.
Hussein Masanza, Beno Kakolanya taarifa zake nyinyi mpya zipoje kwa upande wenu? Lakini pia tuna taarifa za kocha Julio bado kutorudi kwenye timu. Sababu ni nini haswa wakati ndio kocha mkuu wa timu ya Singida Fountain Gate kwa hivi sasa?
Yes, tulitoa taarifa tukieleza kusikitishwa na kitendo cha nahodha wetu kuondoka kambini siku chache kabla ya mechi muhimu ambayo ni mechi kubwa kwelikweli, na yeye ni nahodha lakini pia ni mlinda mlango nambari 1, tukitarajia atakiongoza kikosi chake katika mchezo huu muhimu na uzoefu wake ungeweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo taarifa ile ni ya awali na ni jana tu, lakini kwa sasa jambo lake au jambo la wachezaji wote kwa ujumla lipo katika kamati yetu ya nidhamu inayoongozwa na wanasheria wetu.
kwa ajili ya kuendelea na hatua zaidi. Ripoti ikikamilika kama klabu tutatoa taarifa zaidi, lakini kwa sasa hakuna taarifa mpya, ni ile ile ambayo tulitoa jana.
Lakini mmempata mwenyewe.
Tumempata kwani kwa maana ya kumtafuta, kwani tulikuwa tunamtafuta kama tuna arabi yake.
Mlisema ametoroka, vipi amerudi?
Hakurudi bado hayupo kambini, na ndio maana nikasema hakuna taarifa mpya. Kungekuwa na taarifa mpya kurejea tungesema nyota wetu amerejea kambini. Kwa hiyo bado hajarejea kambini.
Masanza, sasa hivi ni msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara raundi ya 22, takriban makocha 17 wameondoka kwenye vilabu vyao, ikiwa nyinyi Singida Fountain Gate ndio mnaongoza listi ya kuondokewa na makocha wengi. Vipi kuhusiana na sakata la Jamhuri Kiwelo Julio, amerejea kambini ama naye mtatoa taarifa zaidi?
Hizo takwimu sina uhakika nazo kwa sababu sijazifuatilia. Na kwanza naongera kwa kutaja takwimu, lakini mimi sina uhakika nazo sana. Kama Singida ndio tunaongoza na hizo 17 tutafuatilia tena hiyo takwimu. Lakini kuhusiana na kocha wetu Jamhuri Kiwelo, kwanza si kwamba ni kocha ambaye ameondoka kwenye klabu, tusimweke kwenye kundi hilo. Bado ni kocha ambaye tulisaini naye mkataba wa awali na kumkabidhi kandarasi, mkataba wa awali, msisitizo uwe hapo. Tulimpa kandarasi hiyo, lakini kuelekea baada ya ajenda ya kwanza, yapo masuala ambayo anaendelea kuongea kati yake na uongozi wa klabu. Yapo mapendekezo ambayo ameyaleta, lakini yapo pia mapendekezo kutoka kwa klabu. Kwa hayo, hizo ni negotiation ambazo zinaendelea na zikikamilika kwa pande zote mbili, kama kutakuwa na makubaliano, manake atasaini mkataba ambao upo kamili kwa maana ya full contract. Kwa ile pre contract ilikuwa ni ya muongozo ili aweze kuingia kwenye majukumu moja kwa moja kutokana na dharura ile. Utakumbuka tulivunja benchi zima la ufundi, kwa hiyo tulilazimika kuwa na kocha wa haraka, na ndio maana tukampa pre contract, mkataba wa awali. Lakini baada ya kukaa sasa kuseto, ajenda ya kwanza imeenda, ajenda ya pili, basi mazungumzo yamefunguka kwa ajili ya kuwekana sawa, baadhi ya vitu vikae sawa, kisha baada ya hapo usainiwe mkataba kamili ili tusonge naye mbele. Nadhani hayo ni masuala ya mwajiri na mwajiriwa yanaendelea kuzungumzwa, hatuwezi kwenda in details sana. Lakini pakiwa na lolote tutawafahamisha wadau na mashabiki wetu.
Yawezekana kwenye dabi ya Singida akawepo.
Inawezekana kabisa. Ndio maana nikasema tuombe tu mazungumzo yaende vizuri na pengine mtamuona mazungumzo yakishakamilika ataonekana katika dabi. Kwanza umeita dabi?
Ndio.
Okay, tunaweza tukamuona katika ajenda yetu namba 3. Bado hatujaitambua kama dabi, lakini tutaangalia. Hii ni ajenda namba 3. Kumbuka tuna ajenda 10 za kumalizia msimu huu wa ligi kuu.
Ndio.
Hii ni ajenda namba 3. Kwa hiyo kwetu kwa mpaka sasa ni ajenda namba 3.